Naam, tumerejea lakini hatukwenda popote pale, na mjengoni nipo mimi Malkia wa Cuba Rahma Mwita, lakini siko peke yangu, niko na vijana wenzangu Ali Kashmir pamoja na Farhan Kihamu. Kama ambavyo nilivyowaambia, tukirudi tutakuwa tuko na mwenyekiti wa Chadema kwa eneo la Nyasa ambaye ni Mheshimiwa Peter Msigwa. Kuna kitu hapa katika pitapita zangu za Twitter nilikiona na kimeandikwa, tofauti kuu iliyopo baina yetu na nchi nyingi zilizoendelea duniani si rangi wala fedha, bali ni fikra. Taifa lolote lile duniani linalohitaji kupata maendeleo makubwa ni sharti lifikirie kwanza kutanua fikra za watu wake. Maneno haya na nukuu yameandikwa na Mheshimiwa Peter Msigwa. Sijajua ulikuwa unamaanisha nini, natamani ufafanue kidogo hili jambo. Tunawezaje kujenga fikra hasa za vijana?
Niliandika maneno kwa maana kwamba chochote kinachofanyika, ukiona kompyuta, ukiona microphone, ukiona gari, inaanza kwanza kwenye fikra.
Okay.
Kwa hiyo maendeleo yatakayotokana yatakayokuja kwenye nchi yetu yatategemea na kiwango cha fikra tulizonazo, jinsi tunavyowaza, jinsi tunavyotafakari, jinsi tunavyoyaona mambo. Kwa hiyo uwezo wa kufikiri ukiwa mdogo hivi na mafanikio yatakuwa madogo. Tukiwa na uwezo mpana wa fikra na mafanikio yatakuwa makubwa. Na ndio maana mwalimu alivyosema, ili tuendelee tunahitaji watu, hatuhitaji watu tu. Tuna watu wengi sana. Lakini je, tuna watu wenye ubora kiasi gani? Wanaofikiri vipi namna ya kufurahia au kufaidika na rasilimali tulizo nazo? Watu wenye fikira zipi wanaonufaika na mazingira tulionayo? Unaweza ukawa na watu lakini kama fikira zao ni ndogo, rasilimali zilizopo zinakuwa hazina maana. Mahali pengine nimesema kuwa na rasilimali ni jambo lingine, lakini kunufaika na hizo rasilimali nalo ni jambo lingine. Kwa hiyo kunufaika na rasilimali inategemeana na fikra.
Okay, ulikuwa nchini Kenya ukiwa ni mmoja wa washiriki kwenye mjadala ambao ulikuwa unaangazia jukumu la uhuru wa dini ama imani katika kuendeleza jamii zinazostawi na haki za kibinadamu. Kwenye mkutano huu hasa kilichokuwa kinalengwa ni kipi?
Kwenye mkutano huu kikubwa kwanza tulikuwa madhehebu mbalimbali duniani, na kikubwa ni kwamba kwanza uhuru wa kuabudu uheshimiwe, kwamba kila mtu imani anayotaka kuamini aheshimiwe, na hapo haki ndio inaonekana. Lakini kikubwa ambacho tulijadili wengi zaidi kwenda chini zaidi ni pale ambapo sasa dini inapogeuka tena inaanza kufunga fikra za watu. Ni pale ambapo tena dini badala ya kufungua akili za watu unakuwa utumwa. Pale ambapo viongozi wa dini wana abuse watu, wakati mwingine wanajaribu kuwafanya watu wasiwe wanafikiri. Kwa mfano, mtu anasema utapokea tu, hataki kumfundisha labda principles za kutafuta pesa, labda principles za kilimo. Hata Mungu mwenyewe asemi unaminya tu vitu vinakuja. Maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Sasa tulikuwa tunajadili kwa upana kwamba ni wapi uhuru wa dini unafika na wapi serikali inaingia. Kuna mahali ambapo tunadhani kwamba serikali lazima iweke regulations ambazo pamoja na uhuru isije kaleta maangamivu. Tumeona kuna katika historia duniani kuna watu mpaka waliwalazimisha waumini wao wanywe sumu. Tumeona hata huko Kenya kuna watu wamefukiwa wengi. Tuliona wakati fulani hata hapa kuna watu waliteleza kwenye mafuta wakafa. Kwa hiyo hizi ni mambo ambayo regulation lazima ziwekwe mipaka fulani ambayo pamoja na uhuru wa dini huu, lakini serikali kwa mfano ihakikishe kuna vioo salama vya watoto, kuna usalama wa wanaoabudu, kuna wale wanaovunja sheria. Kwa mtu anaweza kusema labda mwe kwa sababu yeye anaamini labda anasema labda mnanyonya damu za watu, hatuwezi kuruhusu tu hayo mambo kama hayo, lazima yawe na regulation za kutosha kiasi kwamba dini isitumike kubind akili za watu, kwa sababu kwa namna moja au nyingine tulipendekeza kwamba walau kuwe na viwango fulani vya mtu kwenye dini yake ambavyo vinampa level fulani ya kwamba huyu yuko qualified kufundisha dini, kuliko saizi kila mtu anaamka tu anabeba Biblia kwa Wakristo nazungumzia, lakini naamini na dini zingine wako wengine anaamka asubuhi anasema mimi ni nabii, labda mimi ni nani, hana ABC za kile kitabu anachofundisha. Na kwa bahati mbaya watu ni wajinga wengi, na kwa bahati mbaya tena Madhara ya ujinga yatakupata tu hata kama mjinga. Huwezi kujitetea kwamba madhara hayakupate. Ukiwa mjinga madhara yatakupa. Ni sawa ukipanda hapo gorofani, hujui force of gravity, ukijirusha huko chini adhabu ujinga utakupunish kwa sababu utakufa, utavunjika. Sasa wengi ni wajinga, na sasa wakipata wajinga kipofu wanaongozana, wanajikuta tunaingia kwenye matatizo. Tunakuta watu hawafanyi kazi, wanakesha makanisani, hawataki kuapply principle kwa kisingizio cha dini. Lakini vile viongozi wanasiasa wakati mwingine tunawatumia viongozi wa dini hawa kwa faida zetu za kisiasa ili mradi tupate kura bila kuangalia madhara makubwa ambayo tunaweza tukayapata baadaye. Kule Marekani kuna watu waliwanywesha watu sumu kwa kisingizio kwamba wanaenda mbinguni. Tulimuona Kibwetere hapo Uganda aliunguza watu kwamba wanaenda mbinguni. Kuna wengine waliambiwa wafunge huko wafe mpaka hivi. Hivi ni vitu ambavyo lazima viwekwe mahali pake ili kutatua tatizo hilo.
Mchungaji, kuna zile huduma kuu za kikanisa tano ikiwemo ualimu, uinjilisti, utume, unabii na uchungaji.
Ndio. Unabii na uchungaji. Yes.
Matokeo ya huduma hizi pengine tunashuhudia sasa hivi walio wengi wanakuja kusema wao ni manabii, wao ni watume, pasi na kupata ile misingi ya elimu, kwa maana kuongeza ule ufahamu zaidi. Nchi kama Rwanda, Uingereza ina misingi mizuri sana ya sheria kwamba ili uwe nabii lazima kwa maana utoe neno la Mungu, upate ile misingi ya ufundishwaji. Tunajifunza nini kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi? Kwa sababu kila uchao hivi vitu vinatokea, na pengine kwenye misingi yake ndio serikali ipo, serikali haina dini, lakini watu wake wana dini, na ndio watu hao hao ambao wanaamini watu wengine na si Mungu.
Mimi ni muumini mkubwa kabisa wa utaratibu huo ambao Kagame amewadapti, lakini Uingereza huwezi kuwa priest, lazima uwe na level fulani ya elimu kama ulivyosema. Kwa sababu nikichukulia mfano, mimi nimejikita kwenye Biblia, natolea mfano kwenye Biblia, lakini naamini kila dini na taratibu zake. Nikijikita kwenye Biblia, Biblia ni kitabu cha zamani sana.
Okay.
Ni kitabu ambacho kimeandikwa na watu zaidi ya 40. Kimeandikwa na wafalme, wachungaji, watu wengi wameandika. Na Biblia ni kitabu ambacho yani kiko yani unaposema Korintho ipo Korintho, unaposema Rumi ipo, yani sio kwamba ni kitabu cha kufikirika. Sasa ili ukielewe lazima ukisome katika muktadha wake, ukielewe. Yani tunapozungumzia Korintho ipo, Rumi ipo. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sasa mtu akija akabeba bila kuelewa, anaanza kukisoma kile kitabu kwa illusion bila kujua undani wake ukoje. Labda niseme hivi ili unielewe. Yani ili uelewe Biblia inahitaji observation, inahitaji uchunguzi, yani uchunguzi kwamba Korinto ilikoje, walikuwa wanaishije, Wagalatia walikuwa, kwa sababu hapo inabeba historia.
Beba historia.
Kwa hiyo mwandishi alipoona andika kwa Wagalatia alikuwa anataka Wagalatia waelewe nini by then. Kwa hiyo unaposoma kile kitabu haupuzi the original intention of the author. Yani mwandishi wa mwanzo alikuwa anataka watu waseme nini na namna gani sasa yale aliyokuwa anasema wakati ule we apply kwa sasa. Sasa hii inahitaji knowledge, inahitaji mafundisho makubwa kwamba unapokihendo kile kitabu uwe na ujuzi unaofanya nini, unaoelewa. Kwa hiyo tunasema ili uelewe kifungu kwenye Biblia, ili uelewe mstari kwenye Biblia unatakiwa uelewe kifungu. Ili uelewe kifungu uelewe kitabu. Ili uelewe kitabu uelewe agano. Ili uelewe agano uelewe Biblia nzima. Kwa maana nyingine mstari moja hautafsiri Biblia inasemaje, ila Biblia nzima inatafsiri mstari mmoja una.
Unasema
Sasa hiyo inahitaji knowledge. Ndio maana nasema sio mtu anaamka tu anasema mimi nimeoteshwa, anaanza kusema humu ndani kuna mtu ameoa mke wa baba yake. Humu ndani nani? Ilikuwa ni wa Korinto, hapa ameoa nani? Sasa how do you apply ile andiko kwenye mazingira ya sasa? Kwa hiyo ndio inakuwa ugomvi, utakuta au kwa mfano mtu anasema mamajusi walienda kumpa Yesu zawadi. Yeye anadhani mamajusi ni hawa mama wa mijusi, hawa wadudu, kwa sababu hana. Sasa kwa Kiingereza mamajusi ni magis, yani watafsiri wa nyota.
okay,
Yeye anasema mamajusi ni wamama kwa sababu mijusi wa kawaida ndio anasema mwenyewe mama ya mijusi ilienda kumtolea Yesu zawadi.
sio hawa vijusi wa kawaida.
Kwa nini wewe umtolee Yesu zawadi? Kwa hiyo kuna confusion nyingi, na kwa bahati mbaya nilivyosema watu ni wajinga wengi wanafuatwa, alafu bahati mbaya hawa wanao pull crowd kubwa wana wafuasi wengi ambao ni unquestionable, yani wana authority kubwa ambayo hakuna mtu anaye question ya authority yao. Are they abusing people? Je, ni imani potofu? Ni cults? Where are they taking our people? Je, wanawafungua watu akili? Hakuna anayeuliza. Kwa watu wanashangilia. Kwa hiyo I agree with you kwamba kama nchi tunapaswa tuweke Kiwango fulani cha kila imani kwamba wewe unayesema unataka kufundisha watu, unataka kuwafundisha nini?
Okay.
Nao iko based kwenye nini? Imani yenu inasemaje? Walau kuwe na level fulani ya unaposema wewe ni theologian, tuambie unatafsiri Biblia vipi? Lakini ile yote inayotupelekea kwenye maangamivu ya kuumiza watoto wetu, kuua watu au kuwafanya watu wakose fikra, hiyo nadhani inatakiwa ikaguliwe.
Imani kubwa ya watu inapelekea kuamini ya kwamba mchungaji anapaswa kupewa sadaka anunue gari, lakini mimi nikitaka kununua gari nimfuate mchungaji aniombee nipate mafanikio.
Maeneo kama hayo yako mengi sana ambayo ni changamoto kubwa sana. Kwa mfano kama ulivyosema, maana ya gospel yenyewe kwa mtazamo wangu imeharibika sasa hivi. Gospel inazungumzia kuhusu mafanikio badala ya watu kupatana na Mungu. Kwa hiyo imegeuka sasa watu baada inaonekana kama ni fursa ya kutafuta kazi, kwamba mtu amekosa kazi, kwa hiyo atafute kundi la watu ambao ndio wao wanamlisha. Hiyo nayo tunapoteza maana, kwa sababu kama ni maombi, kama mimi unaniambia niombe, basi tuombe wote. Kama ni kuchangiana iwage zamu, basi tunachangiana. Kama leo zamu ya mchungaji kumchangia hela, kesho zamu ya mwinjilisti, kesho ya mpiga gitaa, worship leader. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguluka, basi tunachangiana. Lakini haiwezekani mmoja awe anachangiwa, wengine wao wanafanya yeye akiwa na kesi anamtafuta lawyer mzuri mjini.
Wanapewa maombi.
Alafu wewe ukiwa na kesi anasema twende tumuombee. Hiyo sio sawa. Wala hiyo is unfair kabisa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tuna face, na hili swali linahitaji mjadala mkubwa, kwa sababu kiukweli watu wengi wanalala makanisani. Kanisa limegeuka mahali ambalo ndoa nyingine zinavunjika tena badala ya kwamba kuunganisha. Watu hawaheshimu wazazi wao, watu hawana nidhamu, hawataki kufuata kanuni, wanaamini kwamba ukiminya tu hela zitakuwa zinakuja. Hakuna hela zinazokuja kwa kuminya tu kiwa kanisani. Mungu ana operate kwa principle. Mungu haoperate kwa sababu kilia machozi ndio mambo ya hapana. Mungu ana operate kwa principle. Na watu wengine wanadhani akionyesha sura fulani kwa Mungu kama anatia huruma, Mungu ataoperate. Hapana. Ndio maana Mungu hata Waisraeli walikuwa wanaenda vitani, kama angekuwa anaweza wakati ule, alikuwa anatuma wapelelezi, zilikuwa zinafuata principles za kivita. Paulo anasema asiyefanya kazi na asile.
Asili.
Kwa hiyo lazima ufanye kazi. Hii mambo tutamuomba Mungu. Hao Waisraeli hao ambao ndio Mungu tuliotoka Mungu wao, wanasema Mungu wa Israeli, Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Wao wanafanya kazi ila wanamuomba Mungu.
Okay.
Wanafanya kazi. Ukiangalia kazi wanafanya kilimo, wanatumia akili. Vita wanatumia akili. Wanauza vitu vingi duniani. Kule kuna jangwa, lakini kilimo chao ni cha akili. Wanatumia akili ila wanamuomba.
Akili. Mungu.
Sasa wewe umekaa hapa unaenda ukasubiri umwagiwe pipa la mafuta ya upako. Hata wakikumwagia pipa la mafuta ya upako, kama huna akili na ufanye kazi huwezi kutajirika.
Kwani wewe unaponya?
Anaponya Yesu. Mimi siponyi.
Kwa unasimama kwenye kofia ya uchungaji.
Mimi na asipopona mtu mimi nakunywa chai naendelea na maisha, kwa sababu mimi siponyi. Mimi sio lazima, mimi nakuombea. Ukipona Mungu amependa, kama usipopona naendelea na maisha mengine.
Mimi nina swali kwenye ili ambalo tunaona sasa hivi linaendelea.
Ya.
Tunamlaumu nani ama nani alaumiwe, kwamba ni watu ndo wajinga wanaowafuata hawa viongozi ambao wamekuwa wakipotosha, ama ni hawa wanaopotosha kukosa mhimili ambao unawacontrol?
Kwanza kabisa ni swali zuri sana hilo. Wakati mwingine kuwalaumu kabisa hawa watu wa chini hawa ni makosa, kwa sababu hawaelewi. Ndio maana Biblia inasema kusiwe na walimu wengi. Wakulaumiwa ni viongozi. Lakini wale waliopo
Dini au wa siasa? Wa serikali namaanisha.
mtu yote aliyosimama kwenye nafasi ya uongozi anatakiwa alaumiwe. Kwa sababu kiongozi unaona zaidi. Na kiongozi unapoona gari linataka kuanguka, huwezi kusema tusubiri gari lianguke alafu tukatibu majeruhi. Kama unaweza kulizuia gari lisianguke, unafanya nini?
Unalizuia.
Unalizuia. Sasa tuna viongozi wengi wanasubiri gari lianguke alafu waanze kuleta misaada ya kibinadamu. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kiongozi yote ambaye ana uongozi, anapoona jambo baya linatokea lazima afanye nini? Apige kelele. Kuna watu wengi kweli wako kwenye bondage, wako kwenye ujinga. Biblia yenyewe inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na kwa bahati mbaya hayo maarifa hawayatafuti, kwa sababu maarifa yanatafutwa. Hii dunia, labda niseme hivi, dunia hii Ili uishi, ili usurvive kwenye dunia hii, unahitaji kupata maarifa kadri unavyoweza na unahitaji kuondoa ujinga kadri unavyoweza, kwa sababu dunia iko cruel. Kama ni mjinga you get the consequences of your ignorance, na kama una maarifa, wenye maarifa wata take advantage. Kwa hiyo madhara ya ujinga wako yatakukuta hata kama umedanganywa. Kwa hiyo unachotakiwa usidanganywe, lakini leaders, ndio maana nimesema kama serikali na wengine kama sisi tunaoona, hii ni wake up call kwamba huko makanisani wanadanganywa, maeneo mengi ya dini wanafanya nini? Wanadanganywa in the name of Jesus. Sasa kwa sababu wanadanganywa, wale ambao wana uwezo wa kupiga kelele na kuleta awareness kwenye public, lazima tutoke tuseme kwamba this is not right.
Na nini kifanyike kwenye hilo?
Kwenye hili maoni yangu ni kwamba serikali lazima itengeneze kitu ambacho kina regulate, kinasimamia masuala haya ya kiimani, kwa sababu ndio maana nchi zingine zilifika mahali kwamba zilipiga marufuku masuala ya dini haya baada ya kuona watu sasa wanakuwa ni wajinga. Kama nilivyosema, serikali ikiregulate maeneo namna gani kwamba watu waabudu, wanaofundishwa wawe na sifa gani. Sio kila mtu anainuka tu anaamua kupeleka mtu anavyotaka, kwa sababu wengi wanaoongoza ni vipofu. Kwa hiyo ukiongoza kipofu na anayekufuata ni kipofu, maandiko yanasema wote mnatumbukia wapi? Mnatumbukia shimoni. Angalia waliojaa wengi, na kwa bahati mbaya sasa, kibaya kingine ambacho nacho ni mjadala ambao kama taifa tunataka tuondoke. Makanisa yaliyotakiwa yawe yanatoa matumaini sahihi, yanatoa matumaini feki. Wanasiasa nao wanatoa matumaini feki. Kwa hiyo watu wengi huku hawana matumaini huku barabarani, matumaini ya kiuchumi, matumaini ya kiimani. Kwa hiyo matokeo yake wanapewa matumaini feki, inakuwa kama kilevi. Kwa hiyo mtu anakuja anaenda kanisani, imagine mtu anaweza katoka hapa kwa mguu anaenda Gongo la Mboto, amekuja hapa kupewa matumaini kwamba akitoa 10,000 kuna siku moja muujiza utamtokea, atakuja kupata milioni 500 Na hafanyi kazi.
Na hafanyi kazi.
Ametoka Gongo la Mboto kwa mguu amekuja hapa Tanganyika Packers na maeneo mengine kaza hivyo hivyo. Ukija wanasiasa na sisi tutasema kwenye majukwaa, mkituchagua sisi maisha yatakuwa mazuri. Taja slogan zote. Anakuwa na matumaini kwamba inawezekana uchaguzi nao kuja itakuwa tayari. Miaka 5 ana watoto 8 hawajaajiriwa, mambo yako pale pale. Kwa hiyo we all get, tunapata false hope na hatuambii wananchi ukweli kwamba sasa kama taifa lazima tuwe kwenye dialogue ambao tuambizane ukweli, tuondoe hizi illusion ambazo kimsingi ambazo hazipo.
Pengine labda mchungaji unaweza.